Asanteni sana, nashukuru kwa wote ambao waliojitokeza na ambao walikuwa wanaangalia mechi kwenye TV. Ijapokuwa mvua ilikuwa kubwa, lakini watu walijitokeza. Ilifurahisha sana. Ndani ya dakika 90 tuliutawala mchezo, sababu kama nilivyosema lazima tupate matokeo ambayo itatupeleka kwa hatua ambayo ilikuwa nzuri. Nashukuru sana wachezaji sababu tu walitimiza hicho ambacho nilichowaelekeza ndani ya dakika 90. Tuna furaha sana kwa kufuzu kwenda hatua inayofuatia. Sio hapo tu ndo tunaweza tukaishia, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii, tujitume huku tukiheshimu mpira na sheria za mpira ili tufike mbali. Mimi mwenyewe nina furaha kwa kuona tumefuzu kwenda hatua inayofuatia. Nawashukuru sana wana Yanga, familia ya Yanga nzima, mashabiki na wengineo kwa support ambayo mliotupa hadi tufike hapo tulipofikia. Pia na wapongeza timu ya Monastir kwa kutimiza miaka 100 ambao walioisherekea jana. Nawapongeza pia Simba kwa kufuzu kwenda robo finali. Ni vizuri sababu mpira wa Tanzania unaendelea. Bacca anaenda na prove siku hadi siku, na ndio maana ameingia kwenye kikosi. Bado kuna vitu vidogo tu ambavyo inabidi ajifunze. Kwa mfano kama ukabaji wake huwa anakaba kwa brutality. Atakaporekebisha hilo swala la ukabaji ni mchezaji mzuri, sababu huwa anaenda anaingia kwenye philosophy ya timu kidogo kidogo. Na pia ilibidi tutumie Bacca sababu tulifungwa na wale Monastir magoli mawili ya mipira za kufa, ikabidi tutumie mabeki wale ambao wana uwezo wa kupanda juu kwenda kupiga mipira ya vichwa. Ni mojawapo ya sababu ya kumfanya tutumie Bacca ili kusave hiyo situation. Tunaenda kucheza na TP Mazembe kwao, huku Monastir akiwapokea Real ya Bamako naye pia nyumbani kwake. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tuangalie kama tunaweza tukamaliza kundi tukiwa nafasi ya kwanza. Ni kitu ambacho inabidi wachezaji waweke akilini kwao kujua kama tunaenda kutafuta nafasi ya kwanza. Kama watakuwa serious kujua kama tunaenda kupambana ili tuchukue nafasi ya kwanza kwa kuepuka kuwa wa pili kwenye kundi, basi nyingine inayobaki Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu.